My people, so sasa ni saa 10. Yeah, niliamka late, nikatengeneza nyumba, nitaonyesha nyumba tukifika. So ni saa 10 naenda kukula kwa ka hoteli, juu nasikia njaa guys. Oneni na nanyonywa, oneni nimekonda ki guys, macho yangu ijapona, nimekonda. So naenda kununua supper juu unaona venye huku kunakaa. Huku hakuna nini, hakuna mavibanda. So naenda place ingine hapo kwa market kununua supper, nikinunua stand ya kuweka vyombo. Come with me and come visit me as I go to a new hotel to eat food. I hope atakuwa. Sasa JJ, makameraman wangu amekuja kuniona. Ametoka mboka kidogo. Say hi cameraman. Uko na ujinga wewe. So this place is a very secured place, like it's very private. Kila mtu anashughulika na mambo zao. Na kenye nimekuja kujua it's that it's safe. Iko na ma watchman kwa kila area, so that's why I chose it. Iko na polisi, iko na mapolisi as in kwa kila area, ma guides. So ndio naendea hizo vitu za kupika. Na cameraman leo umetoka aje mpaka mapema? Si unatokanga 5?
Sikuenda.
Kwa nini?
Ya kukuwa mboka.
Oh.
Umjei hakuna.
Oh.
Enda kutafuta kesho.
Sawa.
Labda unipeleke kwa hoteli unisponsor.
Wewe unaongea na shida ya akili. Ngoja nipate pesa na kubuyia viatu mpya, wache kuvaa hizo viatu mbaya.
Viatu zangu umeziingilia sana walai, iko tu sawa.
Guy, aki hizi mbuzi zinakaje dangerous. JJ, ona mbuzi. Oh my God, cameraman, kuja hivi side.
Uniingilia sana.
Zile viatu zako hapana. Guys, acha nionyeshe viatu za cameraman wangu. Hizi viatu za video anashindanga akizivaa. Hebu shika. Na zile Sunday best zako. Akivaa hizo Sunday best zake nitawaonyesha. Aki huku kuko smart. Aki guys, oneni ile kitanda ile smart ya black. Aki si mtu anibuy tu ile kitanda na kiti yake. Aki ni smart. One day, one day I'll have that in my house. Come. Usijali. Nitakubuyia kesho. Kama unataka cameraman. Ni tu niko na budget. Tuitishe yako cameraman hawezi kuatia una do. Kwani umekutumia nini kukuja hapa?
Acha nimeze mate.
Eh?
Acha nimeze mate.
So hi guys, so hizi ndio vitu zenye nimeweza kununua. Thank you so much for the person who supported me. Nimeenda nikanunua greens venye ulisema, kanunua some potatoes, carrots for Jamal. So diet ya Jamal inakuanga hivi. His diet, anakulanga spinach, potatoes na carrots. Saa zingine mumkarangia, saa zingine namchemshia. For asubuhi anakulanga nini? Uji, but si affordingi ya fruits, but itajipa inshallah. So nimenunua tusukuma hapa. Mali nimehamia hakuna place ya nini ya duka, hakuna duka. I think muliona hakuna kabisa. So hizo ndo vitu zenye nimeweza kununua. Yeah, so kama kuna mtu pia anaweza nisupport tu niweze kubuy carpet ama niweze kununua kiti, JJ aweze kukalia blanket. Aki hakuna stima, I'm so bored. So yeah, hizi ndo niliweza kunini. Stima ikikuja nitawaonyesha venye niliweka hizo. Acha niweke. Oh, hii ni ya hapa chini ya kufanya isimame. Oh. So cameraman alikata kunirecord nikienda kununua hizi vitu.
Hadi sasa yeye ana record, ni mtu tu nimeita wa ploti ndo ananisaidia kurecord. Alienda akasema yeye nilikataa kumbaia. But najua hizo tu ni ujinga zake. Atarudi back to mama. So hizi vitu ni ngumu kuweka. Unaenda wapi Jamal? Yay! I did that. I did that. So hapa chini kutakuwa na manyanya, mandizi za Jamal na carrot na mawaru. Alafu hapa nitaweka like vikombe, alafu hapa juu nitaweka hii sticker. I don't think ni hii sticker nitupe. Ni decoration. Yeah, alafu hapa naweka vitunguu. But for hizi nitaingiza kwa maji ndo zisiharibike. Apart from the mandizi I'll put them there. Hizi nitaziingiza kwa maji ndo zisiharibike because sina fridge. But kama kuna mtu anaweza nipea fridge naweza shukuru sana. So yes, JJ, unaenda wapi? Yeah. Bye. Don't forget to like and subscribe. For the house tour nitawafanyia, aki nitawafanyia lini? Nitawafanyia kesho stima ikikam. Sawa? Bye. Cameraman. Pole, shika tu, shika.
Ni venye tu unanyonyesha.
Shika tu.
Kula tu yote. Ni venye tu unanyonyesha.
Shika tu. Cameraman, shika tu.
Mimi ndavumilia tu njaa.
Shika tu.
Ah, tena unanyonyesha, chorea.
Sasa na ulisema unanitaka. Sasa mimi nilikuwa wa mtu.
Hapana. Ah. Mimi ndabaki kuwa single. Wewe kula chakula yako je, chorea chorea.